You went straight.
Swala la mtoto so Yes.
Pow. Hey.
So una mpango gani kuhusu hivyo? Au sasa ni mama kijacho au unaweza kutuambia vipi kuhusu hiyo? Lakini pia second question is all about kuna
That's a third question.
I'm sorry.
That's a third.
Okay. Basi it's extra last kwa sababu tena cancel.
Kwa sababu shabiki yangu utauliza na hilo la mwisho. It's okay. Let's go.
Thank you.
Let's go.
Great, great chance. Okay, tunataka kujua kwamba ukaribu wako wewe pamoja na Nandy. Tumeona mko studio session siku chache zilizopita.
Yeah.
Je, ile ni project au unataka kuchangamsha mtandao? Lakini pia kitu kingine, kuna mtoto yuko sorry, kuna mtoto yuko Uganda, I'm sorry, anaitwa Baby Passion.
Passion. Yeah.
Mimi namfuatilia kwa sababu ni shabiki yako. So pia mimi ni shabiki yake pia.
Oh, that's
We are just linking a fan base.
Yeah, okay.
Nataka nijue kwamba kuna kipi ambacho kinaendelea, una plan gani kumfanyia yule mtoto, sababu ni sijaona ukikutana naye live.
Kati
Kuna kitu gani behind the eyes?
Sasa la kwanza umeniuliza msukumo ulionifanya nifanye kazi na African Star. Kitu cha kwanza, msukumo wangu pekee ni pesa. Huo ndo msukumo wa kwanza, yaani huo ndo wa kwanza na wa muhimu. You can be whoever you wanna be as long as brand yako haiendi against na matakwa yangu. Ukija na hela sahihi, tunafanya kazi na wewe. Huo ndo msukumo. Lakini cha pili, yule dada pale mwisho, she does not take no as an answer. Yani she is a very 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 good hardworking woman. I will give her that. She pushed this deal, yani mpaka mimi nikasema ah, sawa basi. Lakini yule dada amefanikisha kwa asilimia 60. Hiyo. Cha pili umeniuliza kuhusu ndoa, lini napata mtoto? Sasa mtoto anakuja inshallah, mimi ni mama kijacho au sio, tutaona. Jipe muda, si ndio? Haya, swali la tatu kuhusu Baby Passion, si ndio? Baby Passion, nimepanga katika vitu ambavyo kama hata pengine sitopata show Uganda, katika vitu ambavyo vitanipeleka Uganda ni kukutana naye. You know, that has been my thing and I've kept that promise to myself, you know. You can't just announce it huko nje kwa sababu muda sometimes unakuwa haukufavor kutokana na ratiba, lakini hata kama ikitokea sitaenda Uganda kufanya show ama kazi, lazima nitaenda kwa ajili tu ya kumeet naye, au maybe nikijua ratiba yake ya shule, pengine fly her in to meet her. I love her. I love, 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 love her. I really love her. So, yeah.
Okay,
Ah, yeah, Nandy. Nandy ni msanii mwenzangu ambaye namheshimu sana. Amenitangulia kama dada kwenye tasnia. Siku zile mlichoona ni sijui ilikuwa tuseme bahati nzuri, tulianza kuwepo studio wasanii kama wanne, and I think Zombie mule Pluto ana studio nyingi nyingi, ana sub studios. Kwa hiyo wasanii wale wengine mnaowaona alikuwa Marioo, Nandy na mumewe walikuwa na session kwenye studio zingine nyingine. Kwa sababu wote tukaona Simba ana session mule, tuka collide wote, tukaacha session zetu. Mimi nilikuwa nimeenda kusikiliza, you know, kama so kwa sisi wote tukaamua tu, you know what, hizi ni siku rare, hatupatagi siku ambazo wasanii wote tuko pale. Kwa tuka hang out pamoja pale, tukawa tunasikilizishana nyimbo zilizokuwa ndani. Project, unajua project ya mtu kama mimi na Nandy, we really have to sit down and pick a very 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 perfect project for the both of us. So it's not something easy kama watu wanavyotegemea, but it's in a process na I'm sure inshallah Mwenyezi Mungu atubariki, itakuja kwa sababu mazungumzo haya wakati mimi na yeye yapo.
Okay, Zuchu, mimi ningekupongeza wewe ambavyo unavyobehave kwenye muziki wako, lakini pia unatajwa kwamba wewe ni miongoni mwa wasanii wa kike wenye huruma sana na wenye busara. Kuna kauli ambayo ilitolewa na official Baba Levo Fundi Majumba kwamba Dogo Paten ambaye ulimsaidia na kumpandisha kwenye stage kubwa ambayo baada ya pale upepo wake ulikubali na mpaka sasa unaona anazidi kufanya vizuri, kwamba kuna exclusive alifanyiwa, majibu ambayo alikuwa anatoa alikukosea sana. Sasa nilikuwa nataka nisikie kwa upande wako, kwa sababu ulizungumza muda mrefu, labda wewe una nini cha kusema katika hilo?
Kaenda straight. Kwanza huwezi amini mimi mpaka leo hiyo interview sijaiona.
Kipindi kile nilikuwa SA, nilikuwa South, nilikuwa na shoot Amanda, sijaiona mpaka leo hiyo interview watu wanaozungumzia, na mimi si mtu wa kufuatilia sana interview. Dogo Pattern ni mdogo wangu, alinitafuta akaniambia, dada, kuna hili Baba Levo akasema usije ukalichukulia personal, nikamwambia ndo maarufu, sijali, maisha yanaendelea.
Sawa, Zuchu, mimi nikupe pongezi kwanza kwa maana hatujawahi kukuona kwenye mabrand ambassador.
Yeah, muda mrefu sana.
Yes, nataka nizungumzie hili.
Yeah.
Kwanza tuanzie kwenye swala zima la ndoa. Tuliona aliposti Simba kwamba nilishawahi kuingia kwenye ndoa. Kila mtu akazungumza la kwake, wengine wakasema kuna talaka tatu zimepita, wengine wakasema moja, wengine wakasema mbili, kila mtu alizungumza la kwake. We just want you to make it clear kwamba you na Simba ni kweli zilitoka tatu ama ilitoka moja ama hakuna talaka yoyote. Hilo la kwanza. Alafu la pili, kuna watu wanasema you are gone big, umenenepa. Kuna skendo za chini chini zinasema kwamba pengine Zuchu ana expect sasa hivi.
Haya, hilo la ujauzito tayari nimeshalijibu. I think ile jibu linaenda a long way. Hilo la kwamba nimeachwa, mimi nachojua mimi nimeolewa. Sasa ikitokea siku mume wangu yupo hapa, yeye kama mtu wa talaka ndo ana haki ya kusema huyu bwana mimi nimemwacha ama sijamwacha. Mimi nachojua nimeolewa na tunaishi vizuri na mume wangu. That's it.
Kuna ile wanasema wewe unaishi kwako na yeye anaishi kwake, kuna ukweli hapo?
Nalala naye kila siku naamka naye.
Mwambie huyo.
Okay, naitwa Isaac Matogoro kutoka Chazi Media na maswali mawili kwako wewe Zuchu. Swali langu la kwanza ni nikupongeze kwanza kwa project yako mpya ya Amanda.
Thank you.
Kumekuwa na comment nyingi sana na nahitaji kufahamu, je, katika maisha halisia sasa ambayo sio ya kutafuta content,
Yeah. Tusikilizane jamani, mwenzetu anauliza swali.
kuna maamanda wengi waga wanapiga simu kwa mume wako na waga unaihandle vipi? Na swali langu la pili ni nilikuwa nikisikia, unajua Zuchu comment kidogo anakublock. Sasa juzi nikaona Insta story umeandika kwamba wewe ni queen wa blocks.
I'm the queen of blocks. I am. I am.
Huoni kama maybe kuna watu wana comment kwa kutaka maybe wajibu na wewe una block? Shida ni nini?
Okay.
Kwa nini unapenda kublock?
Okay, hiyo ya kwanza ya kwamba Maamanda wanapiga simu, apige, kusema za kweli, I do not concern myself with things that haven't been shown to me. Kitu ambacho sijaonyeshwa sikifuatilii, simu ya mume wangu ni yake. Sifuatilii, siigusi. Hivyo vitu nilifanya utotoni, kwenye utu uzima wangu sitaki matatizo ya pressure na magonjwa yasiyopona. Kwa hiyo no, sigusi simu yake. And I don't know kama anapigiwa na Maamanda, all I know akifika nyumbani hakuna neno. Na kuhusu kublock, I do. I block. I block you too. I really I will block you a mile away. Na mtu kama umekuja kwenye page yangu comment, sisomi, lakini nikifanikiwa kuiona naweza kukujibu kwa sababu najisikia kukujibu kama ulivyo comment, and also I will block you because it's my account, bando ni langu, na wewe hunipendi, so let me just help you out. So yeah, I really don't care and I don't take it too personal. But kujibu swali lako, I do block people. I block the shit out of people. I block. I am the queen of block. Yeah, thank you.
Hongera.